Na ukweli ni kwamba moja kati ya vitu vitamfanya mtu asiweze kufikia ule ukuu, lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake ni dhambi. Kwa hiyo jambo la kwanza, lazima mtu awe tayari kugeuka kutoka katika maisha ya dhambi. Inamaanisha mtu akubali kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwa sababu moja kati ya njia ambayo Mungu aliamua kuitumia ya kumrudisha mtu kwenye kusudi ni Yesu. Yesu anaitwa njia, ndo njia ambayo itamrudisha mtu kwenye kusudi aweze kuliendea kusudi lake. Kwa hiyo lazima mtu akubali kwanza kupokea msamaha wa dhambi ulioletwa na Yesu, lakini pia kupokea ushindi wa dhambi ulioletwa na Yesu, lakini pia kupokea nguvu ya kushinda dhambi. Kuna msamaha wa dhambi, kuna kupokea ushindi juu ya dhambi na hiyo nguvu ya kushinda dhambi. Akimaliza hapo, huyo mtu sasa anaweza kaendelea kujenga mahusiano yake na Mungu Baba kwa kuamua kusoma neno, kuwa mtu wa ibada, kwa sababu haya mengine yote yanatakiwa yaanzishwe na msingi wa mtu kukubali kuokoka kwanza na kumpokea Yesu. Kwa hiyo haya mengine yataendelea.